Ya kwanza inamuhusu James David au anafahamika kwa jina la Mashkolo. Huyu ni director na producer mkubwa sana wa filamu Tanzania. Nilimtafuta nikamuuliza kwa nini hivi sasa amestop kutoa au kuandaa filamu, tatizo ni nini? Lakini la pili atamwongelea Mzee Majuto kwa sababu nilienda naye hospitali kwenda kumuona Mzee Majuto. Atawaambia mzee anaendeleaje, kwa sababu napokea simu nyingi sana, message nyingi sana, mpaka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya alipiga simu kutaka kujua maendeleo ya Mzee Majuto. Moja kwa moja tunaye studio. Mashkolo, tuambie.
Na kipindi niko kimya, kipindi cha muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza ofisi ikae vizuri, cha kwanza. Lakini cha pili tulikuwa tunabadilisha vifaa, kwa sababu sasa hivi teknolojia imebadilika. Kwa hiyo kuna vifaa vingine ambavyo tuliviona kama tumeshavitumia muda mrefu. Kwa hiyo tukawa tunachukua muda, unajua ukiwa unaagizia vifaa inabidi uchukue muda mrefu kusubiri na hivi na hivi. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi vifaa vishafika, tuko vizuri na watu watarajie kazi kubwa tena kutoka kwetu. Na muda sio mrefu kwa sababu sasa hivi tuko vizuri. Tunashukuru Mungu kwanza kwa kuona mwaka huu 2018 tuko vizuri, na kuna baadhi ya script tayari nishaletewa na vijana wanaipitia. Kwa hiyo ikikaa vizuri, nadhani kama mwezi wa tatu Mungu akipenda, kazi zinaweza zikaanza kushutiwa, kwa sababu sasa hivi tunafanya study ya location, tuone location zikoje, script tayari, kuna baadhi ya watu tayari wameshaanza kupewa script wafanye mazoezi. Kwa hiyo muda sio mrefu Mungu akipenda tunaweza tukaanza kufanya casting. Wapo filamu ambayo tutashoot inaitwa ziko mbili. Moja ambayo tayari tushaandikia na script kabisa inaitwa Nimelibeba Kusudi. Ni filamu ambayo inazungumzia reality, ni spiritual films. Kwa hiyo ndio filamu mwaka huu ndio tutaanza nayo hiyo, inaitwa Nimelibeba Kusudi. Ni filamu, itakuwa filamu nzuri kiukweli, kwa sababu watu wanafanya mazoezi vizuri, na namshukuru Mungu tumepata vifaa vizuri sana tofauti na vifaa vya kipindi kile ambacho tulikuwa navyo, na muitikio wa watu sasa hivi naona kama vile unaenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo filamu ya sasa hivi ambayo tutaanza nayo kwa mwaka huu inaitwa Nimelibeba Kusudi. Na wasanii wapo, wasanii wakubwa. Kuna dada mmoja tunafanya naye mazungumzo anaitwa Rita Komba. Yeye yuko Kigamboni. Tunaongea naye, yuko vizuri. Kuna dada mwingine anaitwa Tina Mzava. Tina Mzava ni rafiki yangu sana, tumeongea naye. Kwa hiyo katika filamu ya Nimelibeba Kusudi naye atakuwepo. Kuna mtu mmoja anaitwa Alfred Funda naye pia atakuwepo, na wengine wengine wengi tu ambao bado tunafanya mazungumzo. Ndio maana nikajipa period ya miezi minne mpaka mwezi wa tatu hivi, Mungu akipenda na tutakapokuwa tumewachagua kwa vizuri, basi itakuwa ni jambo zuri. Filamu ambazo nimeshiriki ni nyingi kwa kweli. Kama utakumbuka kuna filamu moja inaitwa Mdundiko, tulishuti Kigamboni, ni filamu kubwa sana. Mimi nilishiriki kufanya coverage ya filamu yote hiyo. Kwa hiyo coverage yote mimi nilifanya. Ni filamu ambayo ilinipa experience kubwa kwa sababu nilikuwa na watu wakubwa sana. Nilipata uzoefu mkubwa pia hata kwa watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo filamu ya Mdundiko nilishiriki, lakini pia nilishiriki filamu ya Wema na Rado, kwa sababu mara nyingi sana mimi nilikuwa nafanya kazi na Rado, mpaka sasa hivi nafanya naye kazi. Filamu nyingine niliyoshoot, hii niliyoshoot sasa inaitwa Sura Mbili. Hii filamu tulishoot Tanga na baba yetu alikuwepo Mzee Majuto. Tulishoot naye, tukaribisha nyumbani kwake, tulienjoy, tulifanya kazi vizuri. Kwa hiyo hizo na zingine nyingi ambazo ni shoot na kushiriki filamu zitoke, hizo ziko, lakini ziko nyingi pia. Na music video mimi nafanya, mfano kama album ya Martha Mwaipaja Nifundishe Kunyamaza, ni kazi ambayo tumeshoot. Kwa hiyo tumefanya kazi nyingi sana, tunafanya documentary pia. Lakini upande wa filamu sasa tunarudi, kwa sababu kipindi ambacho watu wanasema filamu haziuzi, sisi wengine tulikuwa kwenye maombi tunamwomba Mungu asaidie, kwa sababu filamu ndiyo kazi yetu, kushoot ndio kazi yetu. Kwa hiyo kuna group la watu walikuwa wanasema filamu haziuzi, lakini sisi baadhi tulikuwa tunaomba Mungu afanye mambo yake, afanye vitu vizuri ili soko la filamu lirudi tena, kwa sababu vijana wengi sana wamejiajiri. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Mungu amesaidia, filamu tutaanza kushoot tena. Kiukweli hali ya mzee wetu Mzee Majuto inaendelea vizuri sana, tofauti na watu ambao wanafikiria ilienda vizuri, kwa sababu juzi tulienda hospitali mimi na crew yangu, Na rafiki yangu mpenzi anaitwa Osama kutoka Channel 10 kipindi cha Action Cut. Tulienda pale tukamkuta Mzee Majuto. Tulimkuta katika hali ambayo kidogo ametoka kuchoma sindano za usingizi, lakini alitutambua, akamtambua Osama, akaitambua crew ya Channel 10, akatutambua, tukaongea naye, akatutumia salamu kwamba yeye anaendelea vizuri, na sisi tukampa salamu kwamba hata mashabiki wake wanammiss, wanampenda, wanamjali, wanamwombea. Ameomba tumuombee, lakini kikubwa anaendelea vizuri, operation imefanikiwa vizuri na yeye yuko vizuri kabisa, anaendelea vizuri. Na akanichekesha akaniambia kwamba baada ya wiki moja au wiki mbili anatamani akitoka hospitali basi tuendelee kufanya kazi. Lakini nadhani muda wowote tutakwenda, akiwa vizuri kuweza kuongea, basi ataongea na mashabiki, anatamani aongee nao au awaambie alivyowamiss, awaambie anavyoendelea. Kikubwa ni kumwombea kiukweli, kwa sababu hata sisi tulivyoenda pale tukamwambia kwamba tunamuombea, akashukuru. Mzee Majuto ni mtu wa imani, ni mtu anayeamini kwamba kila kitu kinawezekana. Alinitia moyo ingawa anaumwa, na sisi tukamuombea, tukamwambia tunakuombea, Watanzania wote wanakuombea. Kwa hiyo hata yeye akasema na mimi nawaombea. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, atakuwa vizuri. Hata mke wake Mama Majuto naye ni mtu wa imani. Pale tuliomba Mungu amsaidie na Mungu atamsaidia, atapona vizuri. Kikubwa ni maombi.